Hi guys, hi guys, hi guys. Najua natoa hii video bila kuangalia mambo mengi na sijatazama video yote ya nini ya live stream, lakini kwa sababu nimesema ninakimbia kwa job, wacha nitoe hii video kwa haraka. Na mimi yani nasikia tu yani I don't know and I don't know how I'm feeling. Yani nawahurumia hawa watu sana. I will not lie to you guys. And yani namwangalia mtumishi wa Mungu, yani ameomba kabisa, ameomba kabisa and hawa watu munaona ile condition wako nayo. Nimeangalia angalia kidogo hapa hivi before nitoe hii nini, nimeachilia kama bado wako kwa nini, kama bado wako kwa nini hapo hivyo. So I'm still nini like watching them and I'm feeling like, oh God, may you have mercy on them. May you have mercy on them. Hii mission ni ngumu sana. Hebu imagine hawa watu tuseme yani tuombe Mungu sana, yani wakuwe salama, waweze hata kuweza ile mambo yani kusafiri kwenda Afrika, kusafiri kwenda yani si Afrika, yani kusafiri kwenda pale nyumbani eh? Yani waweze kusafiri kwenda pale nyumbani kwa sababu hawawezi wakaenda katika ile hali. Na mliona yani tu vile apostle alisema pale hivyo nini wakiwa wanakomboa Champe na Elvis, alisema ndio wamefungua sasa ile shida kubwa. And na muna saizi tunaona katika ile hali walioko nayo juu amesema hiyo ni nini video ambayo walikuwa na yani ilitolewa jana na leo tu ndio tumeweza kuona hiyo video, and you can see how the situation is. The situation is not good. Hii mission ni ngumu. Na apostle mtumishi wa Mungu, we love you, we respect your anointing, we respect mafuta ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Nakumbuka sana hata kabla mjatoka Kenya, kuna kitu ulisema na ukasema hii mission ni double. Yani ni double ya ile mlienda Mombasa, yani ni mission ngumu. And we all can see that. Hii mission si rahisi hata kidogo, ni mission ambaye iko na majanga nyingi. Ni mission ambaye iko na kazi ngumu sana. And all we have to do ni kushikana mikono tuweze kuomba na tuweze yani kukaa katika maombi, ndio tuwashikilie hawa kwa maombi financially na pia na maombi, unaona, cause tukiwaachilia na saizi wako karibu nini, sijui hata I think wako katikati, manake hawajafika nini ukingoni, manake lazima kuna Charles na nani wakipatikana, hebu angalie na wao wakuwe katika hiyo hali. Na wao wakikuwa katika hiyo hali, now you can imagine hii ni very tough mission, very tough mission. Na hata mnakumbuka nyinyi ambaye mlikuja kwa live yangu leo, yani kwa live stream yangu leo, nilikuwa nimeandika thumbnail, yani hii mission hii ni kazi ngumu, kazi hii ni ngumu sana, yani the tough, very tough mission. Ni very tough mission by the way, and I'm feeling for all of them, and we are praying for them, God to cover them and God to lead them, cause it is not easy. It is not easy, guys. If you are there and you can pray for them, or you can say a prayer every day, every minute, just say a prayer, a prayer that will make these people to be yani tuseme fully recovered. Either wataenda na ndege, wataenda na matatu Kenya, wataenda na basi, ama wataenda na train kutoka Tanzania, wawezi wakaenda katika hii hali. Munaona naye Mary na yeye ako katika ile hali ya hawa hivi. Alikuwa salama akikuja. Saizi hebu angalia, hawa ni watu wangapi? Ni kama kilema tu, unaona? Kwa sababu hawa watu wanastahili tena wakuwe one on one. Hawa ni watu wangapi? Watatu. Turudi tena tuongezee hao wengine wangapi? Wawili, ni Charles na Ibrahim. Now you can understand how is going to be. It's going to be very tough mission. It is going to be very tough nini travel from Tanzania to nini to Kenya. So watu wangu, usiwahi choka hata kama umewasaidia na uko na kitu ingine ya kuweza kuwasaidia, wasaidieni. Wakisharudi pale nini nyumbani, tena tutajua vile ambavyo tutaweza kuendelea, maanake it is very tough mission, very tough mission. And I thank God, mtumishi wa Mungu alikuwa amesema haya kabla hata wajatoka Kenya, alisema hii ni very tough mission. He said it. And you can understand why he said it. He said it because he could see it in the realm of the spirit, and he could see this is not the mission that they have from Mombasa. Hata yeye mwenyewe alisema ni 10 times.
Ni 10 times. Yani nimeangalia hata hiyo life nitaenda tu nitaiangalia tu nikiwa kwa job, by the way, kwa nini kwa job. And I am really, really, really praying and crying to God how he can vile anaweza wasaidia yani watoke katika hii hali. Maanake ni hali ngumu. Ni hali ngumu sana. Hali ya shida na hali ambayo ni ngumu tena sana. Na mkisikia mtumishi wa Mungu akisema kitu, asemagi kitu kwa sababu anaropokwa. Mlisikia mpaka wakati alikuwa pale Kenya, kuna video alitoaga kabla waende. Alisema anaenda mission. Na hiyo mission ni ngumu sana, lakini hajui mahali anaenda. Na akatoa machozi mengi sana. Maanake alikuwa anaona vile mission inakaa pale mbele. So watu wangu, msiwahi choka kusaidia watu kama hawa. You never know what you are doing. Maybe you are doing it for your one member of your family that you don't know. Anaweza kuwa katika hiyo hali naye Mungu akuje amkomboe katika hiyo hali na aweze yani kumuponya yani bila wewe hata kujua alipona aje. Huyu Mungu ni wa maajabu sana. So tuendeleeni kuwaombea. Sitatoa hii video ikiwa ndefu sana vile huwa ninafanya kwa sababu ya muda, but tuendelee tu kuwasupport hata wenye nini, hata kama namba yao haiko nini, hawako on live stream, namba yao inakuwa hapo 24 hours kwa video zao zote. Just keep on supporting them. Uko na 100, 500, uko na anything you have, just keep on supporting them because lazima watoke kwa nchi za watu warudi kwetu Kenya. Lazima wakirudi Kenya bado wanataka kukula. Hata vile wako pale bado wana nini, wanataka kukula. So ni kitu gani ingine tunaweza tukasema? Tunaweza tukasema we need God to be with them so that hawa vijana waweze kuwa na nguvu ya kusimama na kutembea wenyewe. Na Mary pia apate nguvu ambayo alikuwa nayo, aweze kutembea pia yeye mwenyewe, kwa sababu bila hiyo nguvu, I'm telling you, hawa watu they need one on one. Kila mtu anataka mtu wa kumshika, na unaona mtu mmoja ni watu wakonde, lakini wanataka mtu mmoja amshike saidi na mwingine saidi. Sasa inatakikana watu wawili, na watu wako nini Tanzania, ni sijui ni watu, si ni watu ambao mliona walienda wangapi? Sasa hivi sasa wamebakia sasa watatu. Ni watatu ama ni wanne ambao wako salama. Maybe wale vijana waliokolewa, wale walikuwa na shati ya blue, maybe they can be of help. Maybe watasaidiana nini wakuje mpaka kwetu Afrika. You never know, kwa sababu hata wale vijana wamewachwa bila kazi, maanake kazi yao ilikuwa ni hiyo ya kuua na kufanya maovu. Yeah, maybe they can come to Kenya, maybe waanze kufanya biashara pale ama waweze kusaidika mahali pale. So watu wangu, God awabless sana and I'm so grateful. Na risiti yenyu ni nini, kisha tu wapeja pesa mtaiona tu pale hivyo kwa mtandao, msiwe na wasiwasi. Hiyo ni kitu nilisema nikishafanya hivyo natuma pale, ndio mnajua ile kitu mnatuma inafika kwa wenye ambaye mna nini, wenye ambaye mnasema iwatumie. Unasikia? So God bless sana na mkuwe na usiku mwema. Hapa kwetu bado ni usiku bado na ni masaa karibu tu na ya kwenyu. God bless you na mkuwe na usiku mwema. Bye bye.